Kueleza, ametenda maajabu kwa Dumila, tenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, ametenda maajabu. Wababa wako wapi jamani? Mbona naona wamama tu wanabeba watoto? Hii ni biashara ya zamu kwa zamu. Nashukuru rafiki yangu hapa tayari ameonyesha mfano. Karibuni, karibuni, karibuni. Maganyiro, mtoto yuko wapi? Ameshatangulia. Haleluya. Kuna mavuno aina mbalimbali pia, mavuno ya watoto. Watoto ni mbaraka. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, ametenda maajabu, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi. Yule anayeshika mtoto ndio akae mbele, alafu bodyguard akae nyuma. Wote ni mabodyguard. Baba anaweza kawa bodyguard, mama anaweza kawa bodyguard. Mungu amefanya jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda nani? Kwa hiyo bodyguard akae nyuma, mwenye mtoto akae mbele, bodyguard nyuma. Wewe Ruben, kaa mbele wewe Ruben. Haleluya. Basi namkaribisha mtumishi wa Mungu aendelee na huduma hii. Pastor, karibu.
Yesu apenda watoto kama mimi. Yesu apenda watoto kama mimi. Watoto. Hizi huu wimbo huwa wazazi mnauimbaga kule kwa watoto eh? Hebu muulize mwenzako, huwa unaendaga kwenye darasa lile la watoto au unampatia tu mtu akae na mtoto kule? Hebu muulize. Ngoja tuone kama tunaendaga. Yesu apenda watoto kama Yesu apenda watoto kama watoto, watoto. Yesu apenda watoto. Wewe, Yesu apenda watoto kama Yesu apenda watoto kama watoto kama watoto kama Yesu apenda watoto kama. Aya, mnigeukie huku, mgeukie huku kwangu. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Tunakuomba Bwana uweze kuwa pamoja nasi katika huduma hii, ukaweze kuifanya wewe mwenyewe kwa jina la Yesu, amen. Wazazi, wazazi, mbona mseme Wazazi, asubuhi ya leo nilikuwa naongea na mchungaji fulani. Alinipigia simu akinikaribisha kwenye kambi lake ambalo litakuwa hivi karibuni. Na mchungaji huyu sio mwingine, anaitwa Mchungaji Charles Mjema. Wangapi wanamfahamu? Haya. Akaniambia moja ya mbaraka ambao utauona kwenye kambi la Dumila ni mbaraka wa watoto. Akaniambia hilo kambi limebarikiwa, watoto wanaweza wakawa wengi kuliko watu wazima. Na akaniambia nawasalimia sana. Kwa hivyo nimesema nifikishe salamu, anatambua. Na kweli Pastor Mamba, hili kambi limebarikiwa. Hili Pastor Mamba anasema hii tiki tiki. Mungu awabariki kwa mbaraka huu mzuri wa watoto.
Sasa niwaeleze tu wazazi ya kwamba unapokuwa umepata huo mbaraka, sitatumia muda mrefu, muda mfupi sana. Unapokuwa umepata huo mbaraka, utunze. Ufanye nini? Utunze. Siku moja ilitokea kwenye Biblia, kisa kimeandikwa katika kitabu cha Mathayo 19 fungu lile la 13, au unaweza ukasoma Marko 10 fungu la 13, lakini pia unaweza ukasoma Luka 18 fungu la 15. 13 anasema, kisha watu wakamletea Yesu nani? Watoto wadogo, ili aweke mikono na kuwaombea. Nasoma katika kitabu Kiswahili cha kisasa, nimependa sana. Sikiliza vizuri. Kisha Yesu watoto wadogo. Sasa hebu mnifuatishe kidogo nione kama tuko pamoja. Kisha watu wakamletea Yesu watoto wadogo ili awawekee mikono na kuwaombea. Lakini wanafunzi wakawakemea. Yesu akasema, waacheni hao watoto waje kwangu, wala msiwazuie, maana ufalme wa mbinguni ni watu walio kama hawa. Basi akawekea mikono, akaondoka mahali hapo. Yesu alikuwa ni rafiki wa watoto. Yesu alitamani ya kwamba wazazi tuweze kuwalea vizuri watoto wetu na kuwatunza. Haleluya. Sasa niwaulize swali wazazi, leo hii hawa watoto mnawalea au mnawatunza? Wazazi, mnalea watoto au mnawatunza? Mnawalea na kuwatunza kweli? Kuna tofauti kubwa iliyopo hapo, lakini kuna moja limebeba kingine ndani yake. Leo hii wazazi wengi wamekuwa watu tu wa kuwatunza. Wanawalisha vizuri ndio, wanawanunulia nguo ndio, anakimaliza hapo amemaliza mtoto muda wote, masaa yote yuko na msaidizi, yeye haelewi chochote kinachofanya nini, kinachoendelea. Katika ulimwengu wa sasa, wazazi tunawatia moyo tuwatunze na kuwalea watoto wetu vizuri. Haleluya. Tukiishia tu kuwatunza, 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 wanaweza wasio watoto wazuri. Tunapaswa tuwalee watoto wetu. Tuwalee watoto. Kama kuna changamoto kubwa iliyopo leo hii ni swala la malezi. Kulea ni mchakato mzima wa kumkuza mtoto kutoka utotoni hadi ukubwani, ukijumuisha vipengele mbalimbali kama kumtunza mtoto huyu kimwili, kiakili, kiroho na kijamii. Haleluya. Hawa watoto wanunulieni lesoni. Hawa watoto wanunulieni Biblia. Hawa watoto hakikisheni mnakuwa nao kwenye maombi. Hawa watoto wapelekeni shule. Haleluya. Wakati ukifika wapelekeni shule. Na ndio maana tunaanzisha shule za chekechea, Pastor. Katika umri wao huu tuhakikisheni ya kwamba tunawapeleka kwenye shule zenye maana ambazo wataanza kujifunza vizuri wakimjua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzazi mmoja aliamua tu kumpeleka mtoto wake kule kwingine, na aliposema tuombe, alianza kuonyesha zile ishara, si mnazifahamu? Akaanza kuzionyesha zile ishara kwanza kabla ya kuomba. Tuwapelekeni watoto wangali wadogo kwa Yesu na Mungu atawabariki sana. Haleluya. Hebu geukieni kule kwa wazazi wengine. Wazazi mlioko hapa, ni wangapi ambao wanasema na sisi tuko tayari kushirikiana na wazazi hawa kuwalea watoto hawa? Mikono juu. Wazazi, mmeona mikono hiyo?
Na nyie mnakubali kwamba waendelee kuwasaidia pia? Wakiwaona mtoto wako anakosea kosea, akimpatia adhabu ndogo ndogo, mtamsikiliza vizuri? Hey, kuna watu bwana, umwambie tu mtoto wake nyamaza, fanya hivi, fanya hivi. Kwani ulikuwa na mimi wakati nazaa? Unajua tabu ndio ipata kweli wewe? Hapana, wale nao ni wazazi kama sisi, wanaweza kutusaidia kwenye malezi. Napomalizia wapendwa, kuna changamoto kubwa imeingia leo hii ya wizi wa watoto. Wangapi wamesikia? Tuweni makini, jua mtoto wako yuko wapi, anafanya nini kwa wakati gani. Haleluya. Tusiwaachiachie tu watoto wetu. Hii ni zawadi Mungu ametupatia. Hawa watoto tuliowashika leo, Mungu iko siku atauliza, uliomba, ulilia, ukisema nikupatie mtoto, yuko wapi? Tunaenda mbinguni, tunaenda na familia zetu. Hawa watoto tusiwaache hadi makao ya milele. Haleluya. Niombe wachungaji mlioko hapa, niombe wazee wa kanisa waliowekewa mikono, tusogee mahali hapa. Tutashika watoto hawa na nitamuomba mchungaji Aston Mamba atatupatia ombi la pekee la baraka kwa ajili ya kubariki watoto hawa. Yesu apenda watoto kama. Wazee wa kanisa karibuni, njooni. Watoto kama. Wazee wa kanisa, wachungaji wengine tushuke hapo chini, tushuke hapo chini, mtashika watoto hapo mbele, mtawashika watoto na mchungaji basi atakuwa mahali hapa, ataomba, na wakati atakapotoa maelekezo tutafanya kadri atakavyotuongoza.
Wazee wote wa kanisa jamani, karibuni, fanyeni haraka kidogo, watu ni wengi. Na wazee wastaafu wa mwaka jana, wale wazee wa mwaka jana, karibuni, maana idadi imekuwa kubwa. Wazee wa kama ulishawahi kupata mikono ya uzee, uje huku mbele. Afadhali. Asante. Kwa hiyo kila mtu ashike mtoto.
Wale ambao itatokea wasishikwe kwa mara ya kwanza watashikwa baadaye. Basi kila mzee ashike mtoto ili tuweze kuomba sasa. Tuinamishe vichwa vyetu. Baba yetu mtakatifu, shukuru kwa zawadi hii ya watoto ambayo umetupatia, tunalitukuza jina lako. Asante kwa mbaraka huu wa pekee. Wazazi hawa kwa namna yoyote hawawezi kuwalea watoto hawa inavyopaswa, wameamua kukimbilia kwako kuja katika kanisa, na sisi watumishi wako tuliowashika katika mikono tunawaleta katika mikono yako Mwenyezi Mungu. Tunaomba ukawaguse watoto hawa, ukawabariki, ukawapatie mahitaji yao ya sasa, lakini ukawapatie elimu, ukawapatie kila linalotakiwa sasa. Tunapoweka mikono yetu katika vichwa vya watoto hawa, tunaomba mkono wako, mkono wako, mkono wako katikati ya mikono yetu, washike watoto hawa, wapatie afya, wapatie elimu inayotakiwa, wabariki wazazi wao, wasikose chakula wala cha kunywa, ili watoto hao wakue wakikupendeza wewe pamoja na wanadamu. Asante kwa kutusikia, na hata wanapolia sasa kama ishara ya kwamba wako hai, endelea kuwakuza katika neema yako, katika jina lake Yesu, amen. Amen. Basi kila mzazi ambaye mtoto wake hajashikwa, mpatie mzee wa kanisa. Mzazi ambaye mtoto wake hajashikwa, mzee wa kanisa amshike yule mtoto na mweke mikono katika kichwa chake. Hakikisha kwamba kila mtoto ameshikwa na mzee wa kanisa, ila usihangaike kumpeleka kwa mzee mwingine. Akishikwa na mzee mmoja amebarikiwa.
Asanteni sana, asanteni sana. Wale ambao wameshashikwa wanaweza wakaanza kuondoka. Wale ambao wameshashikwa wanaweza kuanza kuondoka. Ninawapongeza sana wazazi hawa kwa kazi nzuri mlioifanya ya kuongeza kanisa. Watuzeni watoto hao wakawe washiriki wazuri, wakawe wa faida kwa kanisa na kwa taifa. Mungu awabariki sana.
Ya, nitangaze maboksi ya maombi yapo hapa, kwa hiyo watu waendelee kuleta maombi yao. Kutakuwa na maombi maalum. Wakati huo ni waombe mashemasi wote waje huku mbele ili tu wale waweze kuingia kwa ajili ya ibada kuu. Asante.
Basi tu wakati wa kumkaribisha mhudumu wetu. Mashemasi walete sanduku za sadaka hapo haraka iwezekanavyo. Wakati huo tukijiandaa kwa ajili ya kuwakaribisha wahudumu wetu kwa wimbo namba 213. 213, tufungue kitabu ya nyimbo.
Baba yetu mtakatifu, tumekuja kwako katika saa hii kwa sababu unastahili ibada. Tumekuja kwako tukiwa na mawazo manyonge, tukiwa
Tusimame na wimbo namba 196.
Kitambo Bwana yuaja, atafute kote vito vya thamani kubwa, mali yake kuu. Kama nyota tajini zitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Karibu atakusanya vito kwa ufalme, vizuri vinavyong'aa, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Watoto wote wadogo wampendao Yesu, ndio vito ving'aavyo, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani.
Basi hapo ulipo tafuta mahali tuweze tukusujudu kwa kichwa tupate ombi. Asante Baba Mungu ishiye mahali pasiri juu mbinguni, Mungu mtukufu, Mungu mtawala na muumbaji wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tunajinyenyekeza miguuni pako mchana huu wa pekee, tukija hali tukiwa dhaifu na wenye dhambi kama ilivyo asili yetu, na hatuna chochote kinachotufanya tustahili kuja mbele zako mchana huu.
Lakini tumekuja hali tukiamini kuwa wewe ndio watosha katika maisha yetu. Wewe ndio kila kitu katika maisha yetu. Hivyo pokea mioyo yetu mchana huu wa pekee. Pokea mioyo yetu ya shukrani. Wapo watakaotoa sadaka kwa yote ambayo yale umetutendea, hata ambao hawajafanikiwa kupata chochote, pokea mioyo yao. Lakini yupo mmoja, dada mmoja, baba mmoja, kaka mmoja, kuna jambo fulani anahitaji umtendee katika maisha. Wasaa umefika Kristo, kwa neema yako na mapenzi yako, basi weke alama katika maisha yake katika kambi hili. Miisho hii kila mmoja aliyehudhuria mahali hapa basi atoke akiwa amepokea badiliko fulani la kumuongoza mwaka mzima hata milele, kumwandaa kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Tuna mengi ya kusema, tunashukuru kwa wewe ni Mungu mwaminifu na unayesikia maombi ya watoto wako. Huenda yupo mgonjwa katikati yetu, basi kwa neema yako katika jina la Yesu hawezi akapokea uponyaji. Tuna mengi ya kusema, tunashukuru. Pokea sadaka zetu, pokea mioyo yetu. Lakini mhubiri atakaposimama, basi tunaomba Roho Mtakatifu awe pamoja nasi, yale yote atakayonena tuweze tukafanyie kazi katika maisha yetu ya kiroho na safari yetu, kwa sababu tumeazimia kwenda na familia zetu. Tembea nasi, wahudumu wengine watakao kuja mbele, wanakwaya, mashemasi, kuwa nao, uonekane wewe kupitia wao. Naomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo, amina.
Yenu wataimba kwa ajili ya huduma ya sadaka za shukrani. Ni kwaya ya kanisa la Dumila Juu. Punga mkono. Asante. Kwaya nyingine iliyoonekana hapa mbele ni kwaya ya Dumila Mission. Hebu simameni na kupunga mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwaya nyingine ni kwaya ya Dumila Central. Naona kama umetawanyika tawanyika, hebu simameni. Kwaya za Dumila Central zote za vijana na kwaya kuu, simameni mpunge mikono. Asante. Kuna kwaya niliyoisahau. Kwaya ya vijana ya Dumila Juu wako wapi? Simama, punga mkono. Asante. Kwaya ya Vinyemba wako upande gani? Simameni, simameni watu wa Mungu. Unajua sare kama zimefanana, kwa hiyo nilikuwa color blind. Asante, Bwana awabariki sana. Kwa kweli tumebarikiwa na kuna kwaya niliyoisahau hapa. Katika kambi tulikuwa na kwaya wenyeji tu, lakini wametubariki sana kama vile kwaya wageni kutoka mbali. Kwa hiyo Mungu awabariki kwa huduma mlioifanya katika makambi haya. Nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha washiriki kutoka makanisa mbalimbali. Washiriki kutoka kanisa la Dumila Mission, simameni wote kwa wingi wenu. Kanisa mama Dumila Mission, haleluya, punga mkono. Asante. Washiriki wote kutoka kanisa la Dumila Central, simameni tuwaone. Haleluya, asante. Hao ndio washiriki wa Dumila Central. Washiriki wa Vinyemba, simameni wote washiriki wa Vinyemba. Asante, meona wako hapo. Washiriki wa kanisa la Dumila Juu, simameni. Dumila Juu, asante. Washiriki wa Kife, kanisa la mbali kabisa huko milimani, simameni. Hata wawakilishi naona wamekuja. Bwana awabariki sana. Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu waliotufikia ambao ni Waadventista wa Sabato, lakini sio wa mitaa huu, sio wa mtaa huu wa Dumila. Simameni wale wanaotoka mitaa ya jirani, labda Magubike, labda Sokoine, labda Turiani. Hebu tuwaone hao waliokuja kutuunga mkono tunapohitimisha kambi letu. Jamani sana. Naona mwinjilisti pale na wengine wengi tu hapo. Bwana wabariki, karibuni mujisikie mko nyumbani. Wale ambao ni wageni, Sio Waadventista Sabato, lakini wamekuja kama wageni wetu katika kambi hili kushiriki nasi makambi haya. Niwaombe wageni wote wasimame. Wageni kutoka madhehebu mengine, Wakatoliki, KKKT, Walokole na kadhalika. Bwana asifiwe sana. Jamani, mwapokee, mwape mikono ya ukaribisho. Karibuni sana katika kambi la kanisa hili la Waadventista Sabato hapa Dumila. Bwana awabariki. Basi nichukue nafasi hii kuwaalika kama kuna viongozi wa dini, niombe wasimame pia tuwatambue. Je, wapo? Kuna mahali fulani viongozi wametutembelea? Viongozi wa serikali au viongozi wa dini? Haya basi, niishie hapo kwa utambulisho wa ujumla. Nije kwa wahudumu katika kambi hili. Tumekuwa na wahudumu wengi na wahudumu wa kutosha, tumebarikiwa sana. Nimetangulia kumtambulisha Mchungaji Mbundi na mke wake. Mchungaji Mbundi atakuwa huko kwa watoto, lakini Mheshimiwa Hakimu yuko hapa, atasimama na kutupungia mikono. Asante. Nadhani mmemuona akitoa mada hapa juu ya mambo ya mirathi. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nimtambulishe mwinjilisti wetu aliyetuhudumia kwa upande wa vitabu, ni mama mchungaji Martinus. Bwana asifiwe sana. Ninashukuru Mungu alikuwa pamoja nasi. Wale watangazaji wetu wa Hope Channel ECT, pungeni mikono. Naona wamekaa nyuma ya kamera na wengine wao huku mbele. Hebu msimame. Hao vipindi vinaenda mubashara kwa ajili ya hao watu wa Mungu. Ni waombe wasimame. Beni, usimame upunge Bwana. Haleluya. Wako na meneja wao hapo Beni Nkunda. Haleluya. Nashukuru sana, wametubariki, wameturusha mubashara. Dumila imepaa hewani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nichukue nafasi hii pia kuwatambulisha wachungaji wafuatao. Tuko na mchungaji masomoni, Mchungaji Samuel Nyaonge atakuwa nasi hadi hapo atakapokuwa amemaliza huduma yake ya field. Atakuwa pamoja nasi katika mtaa huu wa Dumila, na yeye ametuongoza katika ibada, katika ombi kuu la kikuhani, na yeye alikuwa pamoja nasi maombi ya asubuhi na maombi ya usiku, yani jioni tunapofunga makambi. Karibu sana Pastor, wasalimie watu wa Mungu. Useme maneno mawili ya salamu na kuwapungia mkono.
Watakatifu wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Barikiweni sana.
Nichukue nafasi hii kumtambulisha kwenu Mchungaji Samuel Mhololo kutoka mtaa wa Kanani. Ni mume wa mke mmoja. Amekuja kutubariki sana. Alikuwa pamoja na vijana wadogo. Alikuwa pia katika mafundisho makuu. Lakini na leo pia atatubariki kwa kusimamia ibada ya matoleo, zaka na sadaka, na sadaka za shukrani. Pastor, karibu.
Marehemu watarajiwa, mjambo. Tukutane hewani marehemu watarajiwa. Bwana awabariki sana.
Ametushtua kidogo. Asante, nashukuru Mchungaji Samuel Mhololo kutoka mtaa wa Kanaani. Nichukue nafasi hii. Mimi naitwa Mchungaji Lemareka Twaro Kibasisi wa mtaa huu, mtumishi wenu katika mtaa huu. Niko na mke wangu na yeye asimame awapungie. Nimekuja na familia yangu. Haleluya. Asante. Na nitamtambulisha Mchungaji William Izungo aweze kumkaribisha mgeni wetu rasmi wa makambi haya. Mchungaji, karibu sana. Mchungaji William Izungo ni mume wa mke mmoja, lakini pia alikuwa pamoja nasi katika ndoa, katika vijana wakubwa na katika maofisa. Alikuwa pamoja nasi katika maofisa. Tumebarikiwa sana katika makambi haya, tulikuwa na wahudumu wengi wa kutosha. Bwana asifiwe sana. Lakini pia ndiye mkurugenzi wa mawasiliano wa conference yetu ya ACTC. Pastor, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile salamu ya Pastor Mhololo naona kidogo inashtua watu.
Tunamshukuru Mungu tumekuwa na makambi mazuri sana. Watu wa Dumila mbarikiwe sana. Na nimetambua ni mtaa unaokuwa kweli kweli. Huenda hivi karibuni tukawa na mitaa miwili hapa. Mnasemaje? Tuendelee kumwomba Mungu. Awali ya yote niwaletee salamu kutoka conference. Viongozi wetu wanawasalimia sana. Mwazini wetu Elda Mashauri Chiruma, katibu wetu mtendaji Pastor Shashinihale Wana, pamoja na mchungaji Deogratias Bambaganya mwenyekiti wetu wanawasalimia. Na hata jana tulikuwa tunaongea naye, wamefurahi kwa kweli kwa makambi mazuri ambayo tumekuwa pamoja naye. Na niwashukuru sana watu wa Dumila kwa namna ambavyo kwa kweli mmejipanga vizuri. Mungu awabariki sana. Ni imani yetu kwamba tutamalizia vizuri. Sasa hiyo vizuri niishie tu hapo. Ile vizuri, nikisema vizuri mnaelewa eh? Tutamalizia mambo yetu vizuri kabisa, ikiwa ni pamoja na kufikia malengo tuliyokuwa tumepangiwa. Mungu awabariki sana. Kwenye kambi hili Pastor, nilifurahi sana. Tumekuwa na mchungaji mstaafu, Mchungaji Mshitu, Mchungaji Zawadi Mshitu na mama, niliwaona wakati fulani, sijui wapo. Wako pale. Jamani, mnasemaje? Tumebarikiwa sana. Endelea kusimama tu na mama. Mungu awabariki sana. Tunajivunia sana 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 kuwa pamoja nanyi na tunatambua mchango mkubwa mliofanya kwenye kazi ya Mungu kututia moyo, huenda wengine ndio maana tuko hapa leo. Jamani, mnasemaje kwa ajili yao? Tuendelee kuwaombea na endeleeni kuwatunza. Mtaa wa Dumila, endeleeni kuwatunza wale wazee. Haleluya. Lakini tunaye pia APD mchungaji Nyaonge yuko wapi? Pamoja na mama wako pale. Jamani, mnasemaje? Mungu awabariki sana. Na naona wao wameandaa na kuna mchungaji mwingine ambaye anakuja. Yule ni kijana wao ambaye anamalizia mafunzo yake ya uchungaji. Jamani, mnasemaje? Mungu awabariki sana. Kwa namna ya pekee sana nimuombe Ben asogee hapa. Ben asogee hapa mbele. Fanye utambulisho wa pekee kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kuwa na media center yenu ya conference. Jamani, hii media center ni ya kwenu ya conference. Haleluya. Tunajivunia kuwa nayo, namna ambavyo inafanya kazi. Moja ya kazi ambayo media center hii inafanya, inaandaa vipindi kwa ajili ya kurushwa kule Hope Channel Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuna vipindi vingapi sasa hivi? Tuna vipindi 6 ambavyo tunaviandaa pale ofisini vinavyorushwa Hope Channel Tanzania. Kipindi kimojawapo kikiwa kile kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Haleluya. Na tuna timu ya watu wa 4. Tunaye Youze ambaye hayupo hapa na sisi, lakini tunaye Charles yuko pale kwenye mitambo, lakini tuna Tadei Mwakalimbile yuko pale, na Ben Mtinda ndiye ambaye ni manager wa media hii. Mnasemaje jamani? Kwa hivyo tunamshukuru Mungu amepata nafasi kuwa pamoja nasi. Moja ya kazi pia ambazo wanazifanya, ukiwa na kwaya yako, kwaya nzuri mlizo nazo, bado wanaweza wakawafanyia huduma. Nimpe mic aweze kuwasalimia na kama ana neno.
Bwana Yesu asifiwe. Hongereni kwa mkutano. Tulikuwa pamoja siku ya kwanza, lakini nikaondoka kwa ajili ya majukumu mengine. Leo pia tumekuja kushiriki pamoja. Mungu awabariki.
Asante sana Ben. Niwaombe ukiingia kwenye YouTube Hope Channel, Hope Media ICT, share ili kwamba watu waweze kubarikiwa na mkutano huu, na tunawashukuru wale wote ambao mnatufuatilia. Kwa namna ya pekee sana tulibarikiwa na tumebarikiwa kuwa pamoja na mchungaji nilikuwa naisubiria. Tumebarikiwa sana kuwa na mchungaji Aston Mamba. Jamani, wangapi walibarikiwa na mchungaji huyu katika juma hili? Pastor, tulibarikiwa sana kwa kweli. Hata tunatamani haya makambi labda yaongezwe siku moja hivi ili tuweze kuwa naye. Nilikuwa naangalia akisimama hapa pastor, hakuna watu wanaolala. Kule kwenye darasa la wazee wasijui walikuwa wanaongea nini, watu wanacheka wanafurahi, mpaka vijana walikuwa wanatamani kuja huko. Kwa Kwa kweli tulibarikiwa sana. Mchungaji Aston Mamba ni mkurugenzi wa idara ya mawasiliano katika union yetu hii ya Kusini mwa Tanzania, makao makuu yakiwa kule Mbweni jijini Dar es Salaam. Lakini Mungu amembariki pia katika masomo yake. Amesomea mambo ya counseling, lakini pia Mungu katika kufanya kazi hiyo amewabariki wengi. Kwa hivyo wanandoa pia wamebarikiwa. Mmoja akaniambia ni yule tunayefuatiliaga vipindi vyake Hope Channel pia vya familia, nikamwambia ndiye yeye huyo huyo. Kwa hiyo Mungu ametubariki sana, tulibarikiwa kwa pamoja na mchungaji Aston Mamba. Pastor, asante sana na Mungu akubariki. Na leo tena wakati utakapofika atasimama kunena pamoja nasi. Nione wale ambao wanasema mchungaji Aston, muda ukifika tunakuombea Mungu akutumie tena. Mikono juu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji, unaendelea kubarikiwa kutokea Dumila. Bwana asifiwe sana. Nichukue nafasi hii kumkaribisha Mchungaji Samuel Mhololo kwa ajili ya somo la sadaka. Kwaya, mkae tayari. Mchungaji atakapomaliza basi mtaruka hewani. Bwana awabariki.
Wasafiri wa kwenda mbinguni, Bwana ni mwema. Hamjambo? Nimejirekebisha. Pastor Izunga amenidokeza kwamba jamani, hakuna anayetaka kufa. Kwa hiyo jamani, hakuna anayekufa, tunaenda mbinguni. Haleluya. Ya, ninaomba ambao mna bahasha mkononi mpunge, tukutane hewani na bahasha zenu mkononi kama ya kwangu hii. Pungeni tukutane hewani. Mashemasi, angaliana ambaye hajapunga msaidie ili apunge pamoja nasi. Mwangaliana ambaye hajapunga apunge pamoja nasi. Apunge pamoja nasi. Wengine huku angalia ambaye hajapunga. We punga, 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 punga. Mashemasi shirikianeni, ambaye hajapunga mpatie, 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 mpatie. Kila mmoja awe na bahasha kwanza. Mambo mengine wewe usiyafikirie, wewe shika bahasha kwanza. Tunavuka kwa imani. Shika bahasha kwanza. Kila mmoja awe na bahasha mkononi. Baada ya hapa mbele kuna ambao bado hawana bahasha mzee. Hapa. Shemasi, hapa mbele hapa. Punga. Wanakwaya nyie ziko pale mlipokaa. Okay, wote. Sawa sawa. Basi kila mmoja akiwa na bahasha, karibuni katika somo la sadaka. Na ninaomba ili somo liwaguse wote. Haleluya. Kila mmoja aguswe. Hata kama unaona hujaguswa vizuri, wewe uguswe baada ya somo hili. Tumekusanyika wote hapa leo kwa sababu ya majaliwa ya Mungu. Tunazo sababu nyingi sana za kumshukuru Mungu kuliko tunavyoweza kulalamika. Ni kweli katika mwaka huu uliopita tuliugua, lakini tulipona. Haleluya. Ni kweli tulifiwa, lakini atukuzwe Mungu kwamba hatukufa wote. Ni kweli kilimo hakikwenda vizuri, lakini hatukukosa chakula mezani. Ni kweli hatukupata nguo nyingi, lakini chache tulizonazo tulivaa tukapendeza. Hatukununua magodoro mazuri, lakini hata kwenye mkeka tulipata usingizi. Hatukuwa na bima kubwa za afya, lakini Mungu alitukinga na magonjwa makubwa. Nyumba zetu hazikuwa na walinzi wenye bunduki, lakini tulilala na kuamka salama. Huenda hukupata mtoto, lakini Mungu alikupatia mume anayekulinda dhidi ya wanaokukejeli. Huenda hukuolewa ama kuoa kama ulivyotarajia, lakini kumbe Mungu alikuepusha na majuto yasiyo na kikomo. Kwa siku 365 tumesafiri, tumeenda mashambani, tumepanda baiskeli, tumepanda bodaboda, daladala, bajaji, mabasi, treni, meli, ndege na usafiri mwingine wowote, tulienda na kurudi salama. Tumekula vyakula vyenye sumu bila kujua, lakini Mungu ametuokoa. Tumekunywa maji machafu bila kujua, lakini bakteria hawakutoboa matumbo yetu. Tumepita katika njia panda ambako washirikina walitutega ili tufe, lakini atukuzwe Mungu alitanguliza moto mbele yetu tukapona. Leo tukiwa na wazo kama hili na bahasha mikononi mwetu, tunatambua kwamba tunalo deni kubwa sana la shukurani kwa Mungu wetu. Hatuwezi kumlipa lolote Mungu wetu kwa sababu hatufanyii hayo ili tumlipe, isipokuwa tunawajibika kumshukuru ili tujulikane kwamba sisi ni watoto wake na tunatambua majaliwa anayotupatia. Na hivyo kwa kusema hayo, kila mmoja wetu akitazama na kuhesabu baraka za Mungu na yote ambayo Bwana amemfanyia, anagundua kwamba hata atakachoweka ndani ya hii bahasha ni tone tu la shukurani kwa mengi ambayo Bwana amemfanyia. Tafadhali hesabu baraka za Bwana. Na kama umesahau kushukuru kwa kuja na sadaka yako, andika kwenye bahasha hii. Andika kwenye bahasha hii hapa nyuma, kwenye upande mweupe huu wa juu, andika ya kwamba utamtolea Bwana sadaka ya shukurani kiasi fulani, na mashemasi watafuatilia kukukumbusha. Bwana atakubariki. Karibuni katika ibada ya sadaka.
Musa alipotumwa kwenda kwa Farao, Farao akawa na moyo kama jiwe, asiamini uweza wake Muumba. Mungu akaleta kwao mapigo 10. Musa alipotumwa kwenda kwa Farao, Farao akawa na moyo kama jiwe, asiamini uweza wake Muumba. Mungu akaleta kwao mapigo 10. Waliondoka na jamaa yao wakienda Kanaani ile, nasi twendeni na jamaa yetu kwenye mji wa mbinguni. Waliondoka na jamaa yao wakienda Kanaani ile, nasi twendeni na jamaa yetu kwenye mji wa mbinguni.
Swali la Farao, Musa akajibu, na watoto wetu na vijana wetu pia wazee wetu na mifugo yetu tutaondoka nayo. Utakwenda na nani? Swali la Farao. Musa akajibu, na watoto wetu na vijana wetu pia wazee wetu na mifugo yetu tutaondoka nayo. Waliondoka na jamaa yao wakienda Kanaani ile, nasi twendeni na jamaa yetu kwenye mji wa mbinguni. Waliondoka na jamaa yao wakienda Kanaani ile, nasi twendeni na jamaa yetu kwenye mji wa mbinguni. Waliondoka na jamaa yao wakienda Kanaani ile, nasi twendeni na jamaa yetu kwenye mji wa mbinguni. Waliondoka na jamaa yao wakienda Kanaani ile, nasi twendeni na jamaa yetu kwenye mji wa mbinguni.
Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu, binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu mbele za Bwana.
Kwa kuwa ndiye mwenye yeye atatubariki kwa kuwa ndiye mwenye mibaraka. Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu, binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu mbele za Bwana, tumfanyie Bwana sikukuu. Yeye atatubariki kwa kuwa ndiye mwenye mibaraka. Yeye atatubariki kwa kuwa ndiye mwenye mibaraka. Kituo hiki Bwana amekibariki, mahali pa kutakasia mioyo yetu, tukiwa nazo sadaka za shukurani na kuungamia na makosa yetu yote. Hapo ndipo Roho wake atakaposhuka na kutubariki kwa kuwa tumejinyenyekeza. Hapo ndipo Roho wake atakaposhuka na kutubariki kwa kuwa tumejinyenyekeza. Kituo hiki Bwana amekibariki, mahali pa kutakasia mioyo yetu, tukiwa nazo sadaka za shukurani na kuungamia na makosa yetu yote. Hapo ndipo Roho wake atakaposhuka na kutubariki kwa kuwa tumejinyenyekeza. Hapo ndipo Roho wake atakaposhuka na kutubariki kwa kuwa tumejinyenyekeza. Na tumekuja na jamaa zetu wote pamoja na familia zetu zote, tumtolee Bwana wetu kwa upendo. Na tumekuja na jamaa zetu wote pamoja na familia zetu zote, tumtolee Bwana wetu kwa upendo. Kituo hiki Bwana amekibariki, mahali pa kutakasia mioyo yetu, tukiwa nazo sadaka za shukurani na kuungamia na makosa yetu yote. Hapo ndipo Roho wake atakapotubariki kwa kuwa tumejinyenyekeza. Hapo ndipo Roho wake atakaposhuka na kutubariki kwa kuwa tumejinyenyekeza. Kituo hiki Bwana amekibariki, mahali pa kutakasia mioyo yetu, tukiwa nazo sadaka za shukurani na kuungamia na makosa yetu yote. Hapo ndipo Roho wake atakaposhuka na kutubariki kwa kuwa tumejinyenyekeza. Hapo ndipo Roho wake atakaposhuka na kutubariki kwa kuwa tumejinyenyekeza. Kuna mibaraka mingi sana kwa kufunga kazi zetu zote na kuja mbele zake. Kwa kweli atatubariki kwa hakika. Kuna mibaraka mingi sana kwa kufunga kazi zetu zote na kuja mbele zake. Kwa kweli atatubariki kwa hakika. Kituo hiki Bwana amekibariki, mahali pa kutakasia mioyo yetu, tukiwa nazo sadaka za shukurani na kuungamia na makosa yetu yote. Hapo ndipo Roho wake atakaposhuka, kwa kuwa tumejinyenyekeza. Hapo ndipo Roho wake atakaposhuka Na kutubariki kwa kuwa tumejinyenyekeza. Kituo hiki Bwana amekibariki, mahali pa kutakasia tu, tukiwa nazo sadaka za shukurani na kuungamia na makosa yetu yote. Hapo ndipo Roho wake atakaposhuka na kutubariki kwa kuwa tumejinyenyekeza. Hapo ndipo Roho wake atakaposhuka na kutubariki kwa kuwa tumejinyenyekeza.
Basi niombe wahazini wote wa makanisa, mashemasi wakuu au mashemasi wawili tuseme, shemasi mkuu na shemasi mmoja, wakutane na mhazini wa mtaa nyuma ya chumba cha mafundi. Bwana awabariki. Karibuni kwa ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Shukuru wote kwa kuja siku ya leo katika ibada hii makini ya siku ya Sabato. Mwenyezi Mungu awabariki. Nitakwenda na familia yangu. Nitakwenda na familia yangu. Ndilo neno ambalo limetuongoza katika mambo yetu ya wiki hii. Neno ambalo limetwaliwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari ule wa 9 kianzia wa 8. Farao anamuuliza Musa kwamba utakwenda na akina nani? Na Musa anajibu bila kupepesa macho. Musa anaeleza mbele ya Farao, anamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Walikuwa katika nchi ya Misri, katika mahali ambapo waliishi maisha ya kitumwa. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba Musa, ingawa alizaliwa na watumwa, alikulia nyumbani kwa Farao ili asiwe na akili ya kitumwa. Unajua nyakati